Jala bao kwapo uongozi wekundu wa Msimbazi Simba anawaamsha wale walioketi vitini, furaha ikiwa imejaa moyoni, tabasamu likionekana usoni, wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Watake nini zaidi ya ushindi tu, kama ambavyo ametangulizwa na bao la Sadio Kanouté. Bernard Morrison BM3 alichukua mpira akajaribu kuwachekecha wawili, pasi katikati ya wachezaji kamkuta Sadio Kanouté, utulizaji bora, ugeukaji maridadi, mpira ukatambalizwa chini chini kwenda kubusu nyavu za mlinda lango Saidu Hamisu na kuacha Union Sportive Gendarmerie Nationale pasi na cha kufanya. Furaha iliyoje kwa mashabiki wa Simba wakiwa katika uongozi.
Nyuzi 180 Sadio Kanouté anageuka akiuchukua mpira ambao aliutengenezea mguso mzuri. Sifu zaidi namna ambavyo alikuwa na uchaguzi bora zaidi Bernard Morrison akimchagua Sadio Kanouté. Jambo bora zaidi kwake likawa ni kusukuma mpira ulioelekea katika nyavu. Simba wanatangulia, wekundu wa Msimbazi wako mbele, na sasa mabadiliko yanafanyika. Kibu Dennis anakuja kuingia kuchukua nafasi ya Pape Ousmane Sakho.
Kijipande cha mtu anaandika bao. Njia ya siku zote haihitaji alama, njia ya mazoea, hata ikiwa usiku utaenda pasi kuhitaji mwanga wa ziada. Kupotea wakati wa kwenda, wakati wa kurudi inakuwa ni kazi rahisi, unateleza tu. Mara baada ya kupotea njia sana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili inakuwa ni kazi rahisi kwa Simba, wanateleza wakiandika bao la pili. Kona fupi alianzisha Bernard Morrison kuingia ndani ya box, pasi kwa Chris Mugalu ilihitaji mguso mmoja tu kupeleka maumivu kwa upande wa USGN na kitia chumvi katika kidonda kibichi. Mfiwa huanza kulia kwanza pindi anapopata msiba, lakini pia wambali pia hufuatia. Kilio kikiwa kimeanza kwa USGN na majirani zao wote, ikiwemo wenyeji wao ambao pengine wanaweza kuwa wamewapokea Tanzania, nao wanaweza wakawa wanafuatia kipigo cha mabao mawili mpaka hivi sasa Simba wakiwa katika uongozi.
Sifu zaidi kile ambacho amekifanya Bernard.
Tatu, anasema ni mimi tena, ni mimi kwa mara nyingine. Mazoea hujenga tabia na kawaida huwa ni kama sheria. Chris Kopa Kamuchacha Mshimba Mugalu anawainua mashabiki kwa furaha na shangwe. Saidu Hamis anashika kiuno akiwa haelewi cha kufanya. Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu Masa aliweka pasi kwa Shomari Salum Kapombe, Kibu Denis, mpira wake ukachezwa na Saidu Hamisu. Kazi nzuri ikamaliziwa na miguu ya mwamba kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Chris Kopa Kamuchacha Mshimba Mugalu, 3-0.
Taifa liko katika mikono salama. Simba bila shaka sasa ile safari ya kuelekea katika hatua ya robo fainali ndio kama inanukia nukia hivi. Funga bao la pili Chris Kope Mutshimba Mugalu, bao zuri licha ya kukosa jaribio lake la kwanza, lakini katika jaribio la pili anafanikiwa kuutumbukiza mpira na unakwenda kubusu nyavu. Kazi nzuri wameifanya Simba, mabao matatu mpaka hivi sasa katika uongozi. Anda anaingia, unaweza ukaona kinatoka chuma kinaingia chuma, ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha kuwa bado wanaendeleza makali yao, lakini pia wako katika uongozi wakiwa na usukani, katika usukani wakiwa wanaongoza mabao matatu mpaka sasa.
Mabao matatu kwa upande wa Simba, Mugalu weka kambani mabao mawili. Kwa naongea na Tagato kabla ya mchezo kuanza, kati anapata chakula na kujiandaa, nikawa namwambia Chris Mugalu hii leo lazima aingie kambani. Pengine kuanza kwake ilikuwa ni mwalimu kumpa kujiamini zaidi, yeye akasema siwezi nikakuangusha.
Sikia,
Mabao mawili akiweka kambani Chris Mugalu.
haina wasiwasi wala tabu yoyote kutambua ubora wa Chris Kope Mutshimba Mugalu kwenye swala la kutumbukiza mipira katika wavu, lakini si hivyo tu, anakupa faida ya zaidi ya kutumbukiza mpira katika wavu.
Jinsi ambavyo anaingia kucheza mchezo, kuongeza idadi ya viungo, lakini pia mikimbio yake ama mipira yake mingi ambayo amekuwa akiipiga imekuwa ikitoa faida pia kwa viungo wengine washambuliaji kunufaika nayo. Tazama pia mipira mingi ya hewani ambayo amekwenda akiwa anaipiga, faida imekuwa kwa Bernard Morrison ambaye amekuwa akitengeneza mikimbio nyuma ya Chris Kope Mutshimba Mugalu. Unaweza ukaona faida yake. Nilizungumza kuhusiana na 4G.
Said Hamisu amefanya masihara ambayo yamepelekea kuruhusu bao la nne, mpira ambao haukudhaniwa kabisa kwamba angeshindwa kudaka. Said Hamisu alirudishiwa vyema na Abu Fatau Mamudu. Simba 4, Simba mabao 4, USGN 0.
Amefanya makosa mwenyewe Saidu Hamisu. Tazama namna ambavyo halikuwa shambulizi la hatari sana, ila control yake haikuwa nzuri sana. Saidu Hamisu hilo umetumbukia. Wengine hapa watakuwa nakumbusha sasa kile ambacho kilitokea mwaka 2018. Nitoka kuzungumza siku muda si mrefu, sema walikula.